Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Nitawapeleka afande.
Na haki ya Mungu wewe, kama unacheza na akili yetu wewe.
Nitawapeleka. Mkubwa, msiniue.
Wewe.
Nitawaambia kila kitu mkubwa.
Wewe. Wewe.
Nitawaambia kila kitu afande.
Wacha nikwambie, cheza na sisi unafikiria kama tuna uzuri na wewe.
Nitawaambia kila kitu. Wewe.
Wacha nikwambie, hiyo bunduki nikose kuipata leo.
Nitawaambia.
Nikose kuipata leo, wacha nikwambie. Enda. Toka enda, toka toka tafadhali, toka.
Tutanyorosha huyu.
Nataka mtoto wangu.
Toka enda.
Hapana,
Wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, nisione huyu mtu hapa.
ni mtoto
Huyu
Nisimuone hapa.
wangu.
anasumbua huyu.
Ona.
Chukua yeye, mchukue mpeleke. Mbona unachukua masaa mengi kunitembeza karibu 1 hour yote unaniweka huku, tunatuweka huku ndani.
Afande, sina ubaya.
Wewe ulisema kutoka ile time yote umesema unatuzungusha, tuko na 1 hour.
Afande, nitakuwa. Afande, hao vijana tunakuwaga nao.
Tuko hapa bado tunazunguka na wewe.
Kwanza Wozulu wa Murang'a tunakuwaga nao hapa.
Unajua wewe, acha nikwambie, wewe ndio uko na kisirani na wewe ndio umesababisha hii shida napata, ni wewe ndio unaleta.
Afande, wanakuwaga kwa hii kichaka.
Unajua hivyo?
Wanakuwaga kwa hii kichaka afande.
Unajua ni hiyo shida wewe ndio unaniletea.
Nitakuonyesha mkubwa.
1 hour tunaelekea 2 hours mpaka sasa unaniambia tunaonesha wako wapi?
Mkubwa, nitakuonyesha. Hawa jamaa wanakuwaga tu kwa hii kichaka.
Wanakuwa kwa hii chaka wako wapi? Kaa chini haraka.
Mmoja anaitwa Zulu.
Nini inaendelea?
Mimi usinipotezee time nani, unajua? Unajua kazi umenifanyisha? Wewe ndio ulileta hii story yote mpaka saa hii.
Afande, sina ubaya. Afande, nitakuonyesha.
Alafu unajaribu kuniambia hiyo 2 hours mpaka saa hii na wewe unafanyanga na wao, mbona hujui mahali wako?
Afande, hao vijana wako tu hizi area.
Wako hizi area unafanyanga na wao, mbona wapatikani?
Wako tu hizi area kwa hii kichaka afande.
Wewe unaniambia vitu gani wewe?
Nitakuonyesha mkubwa. Watakaa, lazima watatua mkubwa, lazima watatua afande.
Watatua mpaka saa ngapi? 2 hours tunaelekea mpaka saa hizi unajaribu kuniambia watatua saa ngapi watatua?
Niko sure venye nimewadungia tenje, wameniambia wako tu area watamoka. Hawa jamaa venye nimebonga nao na tenje watakaa wako tu around.
Around wapi?
Si tuambie wakuje basi.
Eh?
Kuna chocha fulani lazima. Sahii kwanza ni mahali najua wako tu mahali tu wanavuva.
Wapi huko?
Mahali tu wanavuva, lakini watajitoa madam.
Na siongee.
Wacha nikwambie nani, usipoongea ukweli saa hizi tunaenda kukosana na wewe vibaya. Tunakuacha kwa hii msitu, wacha nikwambie.
Hii shughuli yenyu, hii shughuli yenyu
Sisi tumalizie huyu.
Wacha nikwambie utapata risasi.
inisaidie. Mimi nataka
Unajua niko
Eh, madam, hebu
mtoto wangu.
na hasira na wewe.
nyamaza.
Afande, acha nikwambie
Nataka mtoto wangu.
Niko na hasira na wewe na mimi nitakupiga
Unatafuta kazi yetu ama?
Hapana, ni mtoto wangu
risasi.
Afande, acha nikwambie ukweli.
haki.
Hebu nikuulize, eh?
Hapana, nataka mtoto wangu. Hapana madam,
Afande, acha nikwambie ukweli.
Si tupe time
Huyo
please, nataka
tufanye kazi yetu.
jamaa mmoja
mtoto wangu.
Sasa utapata aje mtoto kama
mwenye anaitwa Zulu wa
Mtoto wangu.
tupe time yangu?
Murang'a, huyo ndo boss wa mi. Huyo ndo
Hii mambo yenyu inisaidie, nataka mtoto wangu please.
Na si utulie kwanza tufanye kazi
tukishapiga shughuli mimi naletaga naenda
Nataka mtoto
yangu.
nasunda
Getu.
wangu.
watoi.
Yes.
Nikishasunda watoi,
Basi nionyeshe mtoto wangu kwenye yako.
Sasa sisi wewe ndio unafaa
nikishasunda watoi.
Unajua acha nikwambie,
kunidirect ama?
Afande, mimi sina
Ni anafaa
Frank, acha nikwambie
ubaya.
okay, ni anafaa
hivi.
Sina
Unajua si poa.
kudirect.
ubaya
Huyu jamaa hata tukisema hiyo story unasema hatakuwa tumesaidika kwa sababu jamaa ndio ako na kila kitu.
Hapana, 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 tafadhali hapana. Hapana, mimi sitoki hapa, mimi sitoki. Nataka mtoto wangu.
Unaona? Huyu jamaa ndio mwenye tunafaa kufuatilia.
Nataka mtoto wangu.
Tufanye kazi yetu.
Tunafaa kufuatilia mambo yake mpaka tufanye uchunguzi atupatie ule ni sawa.
Hapana. Mimi nataka mtoto wangu.
Unaona hiyo ndio shida.
Kabisa. Please. Hapana, nataka mtoto wangu.
Na wewe madam hautatupigia hapa kelele. Si ukae huko.
Nataka mtoto wangu
Kaa
Wewe unajua
tafadhali.
huko. Sasa mtoto wako
nitakuelewa vibaya sana.
Please.
Si utulie pale.
utalia hapa, mtoto wako atapatikana hapa.
Tafadhali mtoto wangu kwa heshima.
Tulia kwanza utapata mtoto.
Madam, hebu kaa pale.
Mama kama wewe. Najua hiyo uchungu unapitia.
Nilisikia hapana, nataka mtoto wangu. Hapana, hapana.
Ulikuleta hapa ndio mtoto apatikane.
Na si utulie.
Msininyurie.
Si utulie kwanza.
Madam,
Eh?
Mimi nataka mtoto wangu.
nitaonyesha mali mtoi wa, lakini mtoi wako alinyuri.
Sasa ukilia utasaidika aje?
Ni uchungu mtoto wangu ako wapi?
Hata mimi nasikia uchungu.
Hapana.
Mimi kama wewe.
Unasikia Frank?
Mimi siendi, nataka mtoto wangu.
Huyu jamaa kuna venye inafaa tu
Tulia.
Nataka mtoto wangu, mimi sitaki, mimi sitaki, nataka mtoto.
kwanza tufanye uchunguzi naye. Juu mambo ya kumada yes
Nataka mtoto wangu.
Tulia.
haitatusaidia kwa kile kitu leo.
Hapana.
Juu lazima tuhakikishe
Mtoto wangu.
Shughuli mimi
tumepata hawa watu wote.
Nataka mtoto wangu.
Hebu tulia.
Hiyo ndio shida iko.
Nataka tulia na mtoto wangu.
Unapata wewe.
ma problem
Mungu wangu. Mungu wangu.
Afande, ma
Shida gani
Fanya kazi yangu kwanza.
problem
Ni
unapata wewe?
Mimi ni mama kama wewe, si ndio?
sawa madam. Ni sawa.
Naelewa.
Ni sawa.
Ndio maana mnaenda
Sasa
Wacha.
mnateka nyara watoto.
nitulie, tufuatilie hiyo kitu pole pole.
Sawa.
Si ndio?
Oi, mwana wako.
Utapatikana.
Wewe Samaritan, wacha kelele hapo nani, unasikia?
Oi, mtoto wangu kai. Oi.
Hakuna kazi yako iko hapa yenye unajaribu kufanya hapa. Nini unafanya hapa?
Sawa, sawa.
Kwa hivyo wewe unafurahia kufanya mambo ya kurekodi, unafurahia kabisa. Wewe unaona hapa kuna uzuri iko hapa? Nitakwambia hiyo kitu hata utazima na upotee na hiyo kitu hapo.
Mungu wangu.
Sitaki kuona ujinga uko nayo hapa. Hizo makamera zenyu nikizikamata hapo hivyo sasa tutakosana vibaya. Peleka hizo vitu zenyu huko.
Madam, ambia
Huyu hana maana.
Tunafaa tumalizie hiyo masaa yote.
mkubwa msiniue, nitawaonyesha.
Huyu hana maana huyu.
Msiniue,
Wewe.
Unatuibia time kwa nini?
nitawaonyesha mkubwa. Acheni mbogi, wanakuwa tu kwa hicho
Kwani hana huruma? Kuna watoto wengine.
Mtoto wangu.
Mtoto wangu, mtoto wangu,
Nitawaonyesha madam.
Hakuna mwingine anaumia hapa ndio upuzi.
mtoto wangu, nimebeba miezi 9, mtoto wangu, mtoto wangu miezi
Nitawaonyesha.
Bro,
7, miaka
Taka kwangu
hebu nielezee ukweli.
7. Mimi sitaki, nataka mtoto wangu please.
Nikuulize, huyu jamaa ako wapi au jamaa?
Madam, nataka mtoto wangu.
Hii masaa yote unajaribu
Acha kuzulu
Hapana,
kutufikisha hii crime.
mura.
Ako wapi mpaka saa hii?
nataka mtoto wangu.
2 hours.
Inakuwa
Oye,
Tunatafuta.
inakuwa amechukua degree.
nataka mtoto wangu. Hapana, mimi
Zulu akuwaga amepewa job madam fulani
Acha tumalize hii maneno.
oye, mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu.
tajiri sana. Aitaga Madam Lee.
Na kwa nini ndio hiyo sasa?
Nitawaonyesha, nitawaonyesha.
Eh? Huyu ni tumwangushe tumpoteze.
Kubwa, msiniue, nitawaambia ukweli, nitawaambia kila kitu.
Huyu hata familia, huyu hata hana maana kwa familia yake.
Anatuwestia time hapa.
Nitawaambia kila kitu mkubwa,
Anatuwestia time.
Eh.
Eh?
msininyurie, nitawaambia kila kitu, msiniue, nitawaambia kila
Huyu anatuwestia time.
Asiongee.
Na si
kitu.
Na hiyo time yote si umenini?
uongee basi.
Au majamaa wameniambia kitu by saa 6:30 watakuwa choche. Nitawapeleka afande,
Tunataka saa hizi.
Na haki ya Mungu wewe, kama unacheza na akili yetu wewe.
nitawapeleka mkubwa, msiniue, nitawaambia kila kitu mkubwa, nitawaambia kila kitu afande,
Wewe. Wewe. Wewe.
Wacha nikwambie, cheza na sisi unafikiria kama tuna uzuri na wewe.
nitawaambia kila kitu wewe, nitawaambia.
Wacha nikwambie, hiyo bunduki nikose kuipata leo. Nikose kuipata leo, wacha nikwambie.
Ulipata nguvu wapi kuchukua vitu?
Si mimi nilichukua, ni workmate alichukua mwenye. Ni workmate madam, ni workmate.
Mnaiba, mnachukua bunduki ya polisi.
Tulikuwa ende alichukua.
Eh?
Mimi nilikuwa na dina ya afande asinibebe. Juu alitupata. Akajua ile biashara tunapiga biashara si halali.
Na mnaona mnafanya biashara nzuri sana, si ndio?
Madam, ni shida ilifanya niingilie hiyo biashara.
Mimi nataka mtoto wangu.
Wewe na wewe wacha upuzi, kwenda huko.
Shida ile kazi ya kasongo.
Wewe unataka mtoto wako nini?
Nataka mtoto wangu.
Unaona tuko hapa tunakusaidia hapa, unaleta ujinga hapa.
Kuna
Nataka mtoto wangu.
Wewe, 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 wewe,
Nataka mtoto wangu.
madam, hiyo
Unaniangushia nini na mtoto
wewe,
biashara inakuwaga ni
wangu?
hebu enda huko madam.
one time.
Hapana.
Enda huko.
Hapana. Mimi nataka mtoto. Mimi nataka.
Pole tafuta uto ni tutoto, uto ni tutoto, uto ni tutoto.
Simama tu hapo tafadhali.
Sasa
Sasa nikuulize, utatuweka
Hapo sikia.
tutafute kichele madam, uto ni tutoto.
kwa hii time yote hapo unatukosea hivyo?
Sasa madamu naita tutoika uto na
Huyu anatuwestia time.
ni tutoi tunabebaga.
Tumalize hii kazi hii.
Sasa hii, hapa hakuna hata mtu anaona.
Sikupenda kwangu kuingilia hiyo biashara. Afande usiniue. Mimi nimekuambia hiyo mbogi ya mi utaiona, nitawaonyesha.
Ay.
Wakati ulikuwa unafanya hivyo, sio watoto walikuwa wanasoma msoma hivyo na nini?
Wameniambia pesa. Hata si wa kwanza, tumeua kadhaa.
Oi, guy. Ona watu jameni, mnadina huyu mtu hapa kwa nini?
Si wa kwanza, tumeua kadhaa. Tumeua kadhaa.
Nini ya nini yake kuongea ukweli afisa?
Madam, nimekuambia tulia, nimekuambia tulia pale.
Askari please, huyu ni mtu.
Tutulie pale, tutulie pale kwanza, tutulie pale.
Ona huwa watoto. Jameni, hata wangu sijaona.
Tulia pale, tulia pale kwanza, ngojea uangaliwe.
Sijaona.
Tulia pale.
Mtoto wangu sijaona.
Sikiza, tulia pale, unashughulikiwa.
Hapana, askari please, please tafadhali hapana.
Sawa? Kuja tafadhali, kuja, kuja tulia hapa madam.
Mimi sitoki hapa. Mimi please sitoki.
Nakuelewa, nasikia, naelewa, unasikia?
Mimi sitoki. Sitoki.
Naelewa venye unasikia. Kuja tulia hapa tafadhali.
Mimi sitoki. Mimi sitaki, nataka kukaa hapa.
Kuja tulia hapa.
Nataka mtoto wangu.
Kuja tulia hapa tafadhali.
Nataka mtoto wangu hapana. Mimi sitaki.
Kaa hapa. Sasa unataka utafanya nini sasa ukiwa?
Nataka mtoto wangu. Mnianitolee mtoto. Nitolee mtoto wangu kwenye yako.
So inaonekana kama sasa huyu mtu wa media ndiye unajua kuna vitu wanajaribu kuchunguza.
Si uache kulia na mtoto atapatikana.
Unaona kwanza imekuwa mbaya sana bunduki ikiwa inaonekana kwa kamera.
Si ulikuwa umekaa hiyo time yote na huko umepata mtoto, si utulie.
Toka Januari mpaka saa hii.
So hiyo kidogo inakuwa shida. So nilikuwa nafikiria tushughulike tu naye kwanza, tuhakikishe tumepata huyo jamaa. Mimi mtu niko na shida sana na yule jamaa alichukua hiyo bunduki.
Mwenyewe.
Ni kweli, juu hiyo bunduki inaweza
Unaona? Juu hata unaona saa hizi hata nilikuwa
Inaweza leta madhara mingi sana.
leta kweli.
nakataliwa kuchukua ingine. Unaona nilikuwa nimeambia hata nitembee bure na hiyo ni hasira ya mkubwa. Kiasi unajua nimechukua hii lakini hata hakuna mtu alijua nimechukua.
Ni kweli.
So nataka tuone kama tunaweza shughulika, tuone kama tutashughulika naye mpaka tufike mahali tufikishe huko. Akishatufikisha ndio tutajua vile tutafanya.
Okay.
Lakini hii mtu mimi sioni kama ina maana.
Huyu mtu huyu ni mnyama huyu.
We, hebu kuja hapa. Hebu kuja hapa. Simama.
Huyu mtu ni mnyama huyu.
Hebu ni deal na yeye kidogo, tulia hapa afande tu.
Yaani hawana huruma.
Nataka uniambie bro.
Avande.
Acha nikwambie. Saa hizi hata ungekuwa umeshauawa, unasikia?
Avande, msiniue, nitawaambia
Nisikize na ndo nakwambia.
Ni kama
ukweli,
Wewe usiposema
Ofisa, niulize
nitawaambia ukweli afande, nitawaambia
ukweli saa hii,
kwa uzuri tu.
ukweli.
usiposema ukweli saa hii, wewe utauawa.
Nilikuwa nauliza huyu mama nimpeleke nyumbani ama tukae tu naye hapa.
Acha nikwambie.
Nitawaambia ukweli afande.
Na kama uko sure kabisa unajua mahali hao jamaa wako, nijaribia tu nipate hiyo bunduki tafadhali.
Mimi huyu jamaa mimi simuelewi kabisa, simuelewi.
Mimi niliitwa na huyu.
Mimi nataka nipate bunduki.
Ni nini?
Afande, lakini acha nikwambie,
Nilikuwa nauliza kuhusu huyu madam.
Shida yako ni nini?
bado hata tukipata
Kwani unatusumbua wewe?
Shida yako ni nini?
hoja au majamaa
We Samaritan, huyo mama umempeleka?
Ni nini uelewi?
Ah, ndio huyu hapa.
afande.
Nini nini nakuelezea nini tafadhali?
Hebu mama.
Hebu kuja hapa, kuja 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 kuja. Hebu kuja haraka. Unajua Samaritan, wacha nikwambie kitu moja. Mimi sina uzuri leo, wacha nikwambie. Huyu jamaa ninataka nisaidie hiyo pale wa jamaa wako niende nipate hiyo bunduki, na nimekuambia vizuri, ama karao hawana uzuri na wewe.
Ndio unasikia nasema hii ni shida, ni shida. Wewe uko na kichwa mzuri wewe.
Hiyo kitu moja unafaa uelewe.
Unaenda ni shida.
Hapo usiseme ati mimi nimekuonea, nimekuambia ukweli.
Kwa hivyo sisi hatuna shida.
Mimi nimenyamazia basi.
Sisi hatuna shida.
Mimi hawa hawana uzuri na wewe.
Ni venye wamemishando huyo mama.
Uko na akili.
Sababu unajua mambo ya kamera imeleta shida, unaona mpaka bunduki inakuja inaonekana mbele ya macho ya kamera.
Wewe unaenda unatafuta mtoto mtaani, unaenda unamchukua, unaenda unamchinja.
Unaona? Hiyo inakuwa kitu kingine mbaya sana.
Hizi ghasia tunapata.
But sisi hatukuonyeshana bunduki yenu.
Na ndio nakwambia sasa, hiyo ni kitu inaleta shida. Ndio nakwambia ukiona nakukataza, wacha kukuonekana waone kama mimi nakupendelea.
Very useless.
Hiyo tu tafadhali. Wasione kama mimi nakupendelea.
Haja ya kuleta huyo mama ilikuwa gani basi kama mna?
Ndio nakwambia mama kumleta haikuwa ni shida. Mama si unajua kulingana na investigation yetu venye tunafanya lazima akue, kwa sababu jamaa amesema anatupeleka mahali mtoto wako, watoto wako. Ni lazima mpaka mama akue.
Huyu atako
Aende athibitishe kama huyo mtoto ni wake. Unaona? Hakuna venye tunaweza enda bila mama.
2 hours tunatoka hapa.
Lazima tungeenda na yeye athibitishe kama mtoto ni wake. Lakini sasa kisirani ameanza kuleta hiyo. Unaona hiyo?
Basi ni sawa, mimi nitaondokea basi.
Leo
Sita record kila kitu. Mimi nitakaa huko.
So jaribu tu kuelewa, jaribu tu kuelewa. Mimi sitaki tu ni nini.
na asiposema ukweli.
We, unasikia? Wacha nikwambie, mimi kama hatutapata hawa watu leo, mimi usinilaumu.
Avande. Avande mimi najua ile masaa wanaingiaga
Kama hatutapata hawa,
Umeambiwa nini?
ndio nakwambia
kichakani. Mimi najua ile wanaingiaga chocheni.
kama hautaniambia ukweli, mimi usinilaumu leo.
Sasa avande nikwambie tu ukweli mkubwa.
Wewe unatufundisha kazi yetu.
Mimi najua ile time wanaingiaga choche.
Kwa hivyo wewe
Alafu avande nikwambie bado wale si wase tukipata ati uende ukiwa timu rahisi. Ni watu wanaweza nyuri, wamezoea hii wera. Hii ni kazi wamezoea. Kama kuchinja watu hii tunachinjaga tu na masekunde. Ni job wamezoea.
Nikuli bro, hebu sikia, nisikize, hebu nisikize.
Jo hata likipeleka usidhani unapata watu wa rahisi. Avande.
Nataka tu uongee vizuri.
Unajua the moment nimewaseti pia mi wataninyuria.
Nisikize, nipe time.